Mimi naitwa Ruth Zaipuna, ni mkuu wa fedha wa benki ya NMB, lakini leo pia nimesimama kama kaimu mkurugenzi wa benki ya NMB. Leo tunawaletea matokeo ya mauzo ya toleo letu la tatu la programu ya hati fungani ya muda wa kati ambayo tuliitoa mwezi wa 6 na wa 7. Hasa labda nianze kwa kusema kwamba tarehe 30 Mei 2019 Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, yani CMSA, ilitoa idhini kwa benki ya NMB kuuza toleo la tatu la programu ya hati fungani ya muda wa kati ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 25. Na hii kwa kweli ni sehemu ya programu ya hati fungani ya NMB yenye jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 200 ambayo kwa muda uliopita pia ilikuwa tayari ilishaanza kuuzwa. Hasa kama nilivyosema, leo tunaleta matokeo ya mauzo ya toleo la tatu la hati fungani ya benki yetu ya NMB. Kifupi tu niseme kwamba mauzo ya toleo la tatu yalifunguliwa tarehe 10 mwezi wa Juni mwaka 2019 na yalifungwa tarehe 8 mwezi wa Julai mwaka 2019. Sasa katika kipindi hiki benki ya NMB ilikuwa inatarajia kukusanya shilingi bilioni 25. Lakini leo tuna furaha kubwa kuambia kwamba benki ya NMB ilifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 83.3. Kwa hiyo utaona kwamba wakati tulikuwa tunatarajia kukusanya bilioni 25, tumekusanya bilioni 83.3. Hii ni sawa na asilimia 333. Haya ni mafanikio makubwa na hii kwa kweli inaonyesha imani kubwa ambayo Watanzania wanayo kwa benki yao ya NMB, lakini pengine sio tu kwa benki ya NMB, lakini pia kwa soko la mitaji la Tanzania. Sasa lakini pia niongeze kwa kusema kwamba furaha yetu imeongezeka kwa sababu NMB pia imepata idhini kutoka kwa Mamlaka ya Masoko na Mitaji kupokea maombi yote ya mauzo. Kwa hiyo hii hela yote ya shilingi bilioni 83 ikilinganishwa na bilioni 25 ambayo tumeipokea, yote itapokelewa na maombi yote yatapokelewa. Labda kitu kingine hasa ambacho nataka kuongelea ni kwamba kutokana na maombi hayo na kutokana na hii idhini tuliyoipata kwenye soko la mitaji, bodi pia imekubali kwamba maombi yote sahihi yatapokelewa na waombaji wote watapokea asilimia 100 ya maombi yao. Nadhani hilo pia ni jambo bora sana na muhimu sana kuambia. Kwa hiyo sasa, kwa kupitia barua pepe na kwa kupitia simu, waombaji wote tayari walishataarifiwa jana mnamo muda wa saa 8 kuhusu habari za kupokea maombi yao. Tayari walishataarifiwa na hilo ni jambo ambalo na imani wamelifurahia na kulipokea kwa furaha pia. Kuhusu kuorodheshwa sasa, tarehe ya kuorodhesha hati fungani kwenye soko la mitaji hii itakuwa ni kesho, ambayo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2019. Na kuhusu vyeti vya umiliki kwa wao sasa ambao maombi yao yamekubaliwa na wamepata vyeti vya hati fungani, hivi vitakuwa tayari baada ya mwezi mmoja, na baada ya mwezi mmoja vyeti hivi vitakapokuwa tayari tutavipeleka kwenye matawi au kwa madalali, na wale waliopata hati fungani hizi wataweza kwenda kuvichukua vyeti vyao. Lakini kuhusu hii sasa kuorodhesha hati fungani kwenye soko la mitaji, hii ina maana kwamba sasa wale ambao hawakupata nafasi ya kununua hati fungani kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja, ina maana sasa wanaweza kwenda kununua kupitia kwenye soko la mitaji, lakini pia ambao wanataka kuuza wataweza kuuza kirahisi kwenye soko la mitaji kupitia madalali wao au madalali waliopo kwenye soko la mitaji.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.